Huyu ndo shekhe mtu mzima ambaye yeye ambaye asifika katika mwezi mzima, na hakuna shehe mwingine au mtu mzima mwingine ambao ni ustadhi kushinda yeye. Na tumesikia, tunaweza kuyarejelea tena, tumefahamu inshallah. Mpaka hapa tumemaliza kuonyesha maonyesho yetu wanafunzi, na tutarejesha kipaza sauti kwa Ustaz Kathir. Ila huna bililmi badana liqa, bililmi khatamna liqa, bililmi naqulu ila liqa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Hafla yetu itakuwa na zigawanyo zitatu, ambacho kigawanyo cha kwanza kimemalizika cha wanafunzi kuonesha maonesho yao, na tumejalia mara hii wanafunzi wenyewe wasimamie maonesho yao wenyewe, kwa sababu ni yao wenyewe na waendeshe wao wenyewe. Kipande cha pili ni cha kutoa natija na kutoa zawadi kwa wale waliofaulu kwenye mtihani, na kipande cha tatu ni kuzungumza au kutoa kalimatu shukr. Sasa tutaingia kipindi cha pili bila kupoteza wakati. Tutamkaribisha Al-Ustadh Aidarus bin Said Muhammad bin Said Ali, falyatafaddal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Maulana Ali al-Habshi: hadha riyadu wa hadhihi anharuhu, hadha riyadu wa hadhihi anharuhu tajri fayashrabu 'adbaha 'ummaruhu nala al-muqimu bihi nihayata qasdihi wa kadhaka nala muradahu zuwaruhu. Alhamdulillah, kiini cha hafla kama hili au hafalati kama hizi ni kueleza zile harakati ambazo kwamba zafanyika katika madrasa. Na sisi hapa Mahadu Thaqafa Al-Islami tuna fakhri kupata markazi Islami ambao kwamba ni Riyadha, Masjid Riyadh na Mahadu Thaqafa, na zote mbili ni ghania ni taarifu. Siku zote ama mara nyingi tutaisikia Riyadha, tutaisikia Mahad, bila kutawilisha kueleza aliyeasisi Riyadha ni nani, dori lake ni gani, waliosimama kuiendesha Riyadha mpaka sasa ni watu gani, Mahadi Thaqafa Al-Islami iliyofunguliwa nani alianzisha na kutokamana na maoni ya nani, mudiri waliziendesha katika mahad hizi zote. Ndo nikatangulia kunena kwamba mahad na msikiti wa Riyadha ni ghania ni taarifu. Lakini tuangalie dori la msikiti ni dori gani? Alhamdulillah, tumeweza kupiga hatua kuanzia mwaka jana, yale yale ambayo kwamba tumeyapata au zile zile silsila ambazo kwamba zilikuwa zikiendeshwa hapa, na sisi tumeweza kuziendesha kama kawaida. Na hii ni misingi ya ule alionena abun yatalaqa an abihi wa hakadha faya laka min aba kirami wa auladi. Tumeyapokea na sisi tuendesha bila ya kupunguza jambo lolote, si maulidi, si nyiradi za baada ishai na alfajiri, si maulidi ya msikitini, si khitame zile tarawehi za Ramadhani mpaka saa 8 za usiku na saa 9, hadhara maulidi ya Hamisi na dawa za hapa na pale, zote kama namna zilikuwa zikiendeshwa, walillahi alhamdi, na sisi tuziendesha. Dori la Mahad Thaqafa Islami, taalimi twaifundisha kama namna tuliopokea kwa wazee na mpaka sasa, kulingana na bidii zenu na dhana zenu nzuri, Ndio na sisi tuweza kuiendesha mpaka tukasikilia maksada kama haya. Tukiangalia, tukiungamanisha sera tulikuwa nayo mwaka jana, ambapo kwamba ndio hafla ya kwanza kuifanya ya kuendesha Mahad Thaqafa Islami. Mwaka jana tulikuwa na walimu 7, sisi vijana zetu na baadhi ya walimu wanafunzi ambao kwamba tuliosomesha katika marhala ya juu ndio walikuwa tukisaidiana kusomesha, lakini alhamdulillah kwa hatua tulioipiga leo tunao walimu 9 katika Mahad Thaqafa Islami, tuna walimu 9, na ningependa walimu wasimame waonekane, iwe ni ramzi kwamba chombo hiki chaendelea kama kawaida. Tunao mashekhe kutoka Al-Azhar Sharif, tukimsimamisha nuridu an taquma hatta yarakum al-akharina annakum jitum min bi'that al-Azhariyya. Tuna Sheikh Sami bin Muhammad, kuna Sheikh walimu ambao kwamba wametoka katika Azhar Sharif, tuko nao twasaidiana katika kuendesha mahad. Pia tuna Ustadh Abubakar, ningependa asimame aonekane, Abubakar na Rajab. Huyu ni mwalimu alisoma hapa tulipofungua kulia dirasat Islamia kwa miaka 4, kisha amekwenda sasa kusaidia. Na Ustadh Rajab ni mmoja katika aliyotaharaji katika Mahad Thaqafa, yeye kushirikiana naye tukisaidiana na Ustadh Bakathir na Ustadh Ahmad Abdul Qadir na mimi na Ustadh Abdul Qadir Hassan, tukisaidiana na wengine ambao kwamba tusaidiana nao katika kuendesha kama Ustadh Abedi, pia ni kijana alisoma hapa Madrasatul Badru, na yeye tunasaidiana. Mbali ya hao walimu, kuna wenye kushirikiana na sisi pia katika kuliendesha jukumu kama hili. Tuna rafiki yetu, sahibu wetu Ali Umari, fundi Ali Umari, yule kwamba ana kazi zake za mkono, lakini magharibi atusimamilia kusimamia vijana katika hizbu ya Qur'ani, yeye akishirikiana na mwenye sura maarufu mwenye sura. Hawa pia wana dori kubwa katika kutusimamia vijana katika kuwapa mafundisho ya Qur'ani. Ulumi ambazo kwamba ziendeshwazo ni ulumi fiqhia, ulumi al-arabia au ulumi za fiqh na ulumi shar'i na arabi. Zote hizi tutazisomesha katika Mahad Thaqafa Islami. Na inshallah taala sasa tuko katika mahad, kuna marhala tatu mpaka sasa. Tuna almarhala tamhidia, kuna almarhala albitidaiya na almarhala mutawassita. Na inshallah taala mwakani tutatoa shahada kwa wale ambao kwamba wamemaliza marhala ya ibtidaiya na marhala mutawassita. Kwa mwaka huu hatukuweza kutoa kwa sababu ilikuwa ni mufajaa, lakini inshallah taala mufajaa ni ghafla, lakini inshallah taala mwakani tutatoa shahada kwa marhala mbili, marhala al-ibtidaiya na marhala al-mutawassita, sababu vijana wamekamilisha faslu khamis, na mwaka kesho vijana walioko faslu thania mutawassit mara hii watasikilia thalitha mutawassita. Katika mahad tuendelea na zile durusi ambazo kwamba tusomesha kuanzia alfajiri. Kijana saa 10 mwadhini ya kwanza huwa amezie kuinuka, uko katika kujiandaa swala alfajiri. Baada ya alfajiri kuna nyiradi mpaka kutokea jua, kisha kuna hizbu ya Qur'ani, kuna darasa fiqhia. Saa 3:30 tuendelea na darasa durusul ulumia mahad. Baada al-asri, baada al-maghrib na baada al-isha tutasoma isha. Kwa zile ambazo kwamba tuliziwahi ama nyendo zilikuwa zikiendeshwa na wazee ambao kwamba wameassis, si inshallah taala kama tulitokuwa jukumu mwaka jana kwa zile juhudi zetu na utaksiri zetu, lakini tuzifanya na yaonekana. Na haya yote ni kufuata ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mwayaona ile kazi ambayo kwamba yafanyika haihitajiki pengine mtu kutaka dalili. Je, mwaso zenu na dhana zenu ndio tumeweza kuiendesha jahazi kama hili.
Sasa tungependa kuwatolea zawadi ama kuwapa zawadi wale ambao kwamba wamefaulu, kama ndio furaha yao kwa mwanafunzi baada ya kufanya mtihani kupewa zawadi. Na hapa alhamdulillah tuiona hudhuri mzuri, na kila tukipeka macho tuwaona wageni tofauti, hatujui nani tumkaribishe. Iwe vijana watatukua zawadi katika mkono wao, lakini tu inshallah taala hawa tutakaokuwa kwa mkoa ndio itakuwa ni sadda na wengine inshallah. Kwa tungependa Faisal Basalama atutolee zawadi kwa marhala tamhidia. Marhala tamhidia ni ramzi kama namna pengine lugha ya Kizungu ni KGs. Tuna KG1 na KG2. Kwa inshallah taala hawa vijana wawili ndio tumewa faslu al-ula tamhidia Faisal Abdul. Faisal Abdul mkuni wao ainuke ndiye atukue zawadi zake. Huyu ni kijana hapa hapa Amu kutoka sehemu za Kashmiri. Alhamdulillah tuko naye hapa katika marhala tamhidia, akifuatiwa na Fahad Abubakar. Fahad Abubakar kijana mtoto aliyoko hapa, jina lake ni Fahad Abubakar. Na hawa marhala tamhidia nafikiri hapo Faisal Fahmi alio rafiki yake ama ustadhi mtukulie hapo. Hawa marhala tamhidia ni vijana zitoto wa bado hawaweza kutukua masomo mingi, tuwapa masomo matano tu yale ya kiasi kwa ukuli zao. Tuwapa Qur'ani na hadithi na fiqhi na tauhidi na lugha, kuyua babu na mambo mengine. Shukran Faisal. Tukiingia katika marhala nyingine ni marhala al-ibtidaia, na marhala al-ibtidaia tuna faslu tano kutoka awal mpaka faslu khamis ibtidai. Kwa inshallah taala tumependa katika kututolea zawadi ibtidaia ni Kasim Shihari. Kasim Shihari, tukakuomba vijana wa zawadi kupitia kwa mikono yako. Faslu al-awwal tamhidi ni Kale Muhammad Dishe na Bilal Hassan. Bilal Hassan. Hawa ndio vijana wawili katika marhala KG2 tuliowatunukia kuwapa zawadi. Shukran Sheikh Qasim, jazakallah khair. Ingia tuna vijana ambao kwamba wamefanya uzuri kuwashinda wendani wao. Wa kwanza akifuatia ni Muhammad Musa Abdalla. Muhammad Musa Abdalla huyu ni kutoka hapa hapa, na hawa waketi Kashmiri na Bombay, lakini huyu hapa asubuhi saa 12 magharibi, wallahi alhamdulillah, kucha barabara wala kutokea zitokeazo. Inshallah akutoa zawadi ni Omar Musa. Omar Musa, kwa kuomba ututolee zawadi wa hawa fasl awwal ibtidai. Muhammad Musa akifuatiwa na Asad Rishad Ali, huyo ambao kwamba ametuimbia Hayya Bina, ndio alitunukiwa kupata zawadi, akifuatiwa na Ali Suud. Ali Suud naye pia ametunukiwa kupata zawadi. Katika mara fasl awwal kuna vijana 14. Hawa watatu ndio waliowashinda wengine kwa daraja ya jayyidun jidda. Vijana 14 tumewatagua hawa watatu kama kuwapa zawadi. Shukran Ustadh Omar. Faslu ya pili ni faslu athaniyatul ibtidaiya. Athania kuna vijana 24. Katika vijana 24 waliowashinda wandani wao, wa kwanza ni Abdul Hakim Hussein. Abdul Hakim Hussein huyu pia ni kijana kutoka Kashmiri, Bombay. Huyu toka Bombay wakaya hapa wakasoma saa asubuhi, mchana na magharibi, kisha wakarudi majumbani mwao. Wa pili ni Afif Abubakar Muhammad. Mwenye kutolea zawadi afwan ni mwalimu Ali Dure. Tasharaf kutoa zawadi kwa mikono yako.
Abubakar Muhammad akifuatiwa na nduye Nawab Abubakar Muhammad. Hawa ni vijana kutoka hapa hapa Amu, wako katika faslu ya pili ya ibtidai, akifuatiwa na Salim Komora Ali. Salim Komora Ali kutoka Tana River, huyo yuko katika faslu thani ibtidai. Tukiingia katika faslu ya tatu, faslu thalith, ambapo kwa faslu thalith kuna vijana 39. Hii ndio vijana, ndio klasi iliyokusanya vijana wengi. Katika vijana 39 watatu ndio tumewatunukia zawadi, na inshallah zawadi tungependa ipitie kwa mikono ya ndugu yetu Ali Bunu. Tungependa usonge mbele tutolee zawadi vijana wa chumba cha tatu. Wa kwanza katika wao vijana 39 ni Said Osman. Said Osman huyu ni mwanafunzi atoka Tana River na uko chumba cha tatu, faslu thalith. Said Osman akifuatiwa na Isa Osman Buya, huyu pia ni mwanafunzi kutoka Tana River, uko faslu thalith ibtidai, akifuatiwa na Musa Suleiman. Musa Suleiman pia ni mwanafunzi kutoka sehemu za Tana River. Hawa ndio vijana watatu waliowashinda wenzani wao kwa daraja ya jayyidun jidda. Jazakumullahu khair. Faslu rabi imekusanya vijana saba. Katika vijana saba, watatu waliowashinda wenzani wao ni hawa ambao kwamba tutakao kuwataja, na kabla ya kuwataja tungependa Abubakar Siddiq kutoka Shela zawadi, vijana watukue zawadi kupitia mikono kwako. Abubakar. Wa kwanza ni Barisa Yusuf Said, faslu rabi. Huyu ni mwanafunzi kutoka Tana River, uko chumba cha 4. Na Awadh Godana. Awadh Godana pia ni mwanafunzi kutoka sehemu za Tana River, uko faslu rabi ibtidai, akifuatiwa na Hassan Muhammad Dima, mwanafunzi kutoka sehemu za Tana River, faslu rabi ibtidai. Jazakallahu khairan Sheikh Sadiq. Faslu khamis ina vijana 17. Faslu khamis ibtidaia, hawa ndio tutakao kuwapa shahada inshallah mwakani, kwa sababu watakuwa wamemaliza marhala ibtidai. Tuomba Sharif Salim ututolee zawadi vijana wa chumba cha tano. Khamis Wayo. Khamis Wayo huyu ni kijana kutoka sehemu Tana River na ndio alitutolea khutba hapa ya Kiarabu, akifuatiwa na Awadh Shushe. Awadh Shushe pia ni mwanafunzi kutoka sehemu za Tana River, huko Faslu Khamis Ibtidai. Watatu ni Hassan Mzee, ni Zahid Hassan Mzee. Zahid Hassan Mzee kutoka Faslu Khamis, na ni kutoka hapa hapa Amu, kijana babake maarufu Hassan Mzee. Jazakallahu khairan Sheikh Salim, jazakallahu khairan. Tukimalizia vijana wa mwisho ambao kwamba hawa wako thani ya mutawasita, chumba cha saba, inshallah mwakani atakuwa wamemaliza marhala ya mutawasita, nao wako vijana sita. Mmoja hakubahatika kufanya mtihani kwa sababu ya ugonjwa, naye ni huyu ambaye kwamba ametutolea khutba Muhammad Maringa. Huyu wa kwanza alitolea khutba, alikuwa yeye ni katika vijana walioko chumba cha saba, lakini kwa sababu ya udhurufu ya ugonjwa hakuwahi kufanya mtihani. Wa kwanza ambao kwamba aliopata zawadi ni Abdul Hamid. Abdul Hamid Adam, huyu ni kutoka sehemu za Tanzania, Kigoma. Ataka kutoa zawadi ni Mwalimu Hussein Muhammad Abdul Hamid Adam kutoka Tanzania, sehemu za Kigoma, akifuatiwa na Barisa Muhammad Ruli, huyu ni kijana kutoka Tana River na amepata daraja 91 katika 100, akifuatiwa na Hassan Abud Ali, huyu ambaye kama kwa kituendeshea hafla, yeye yuko katika sana thani ya mutawasita, na yeye Ndio alikuwa akiendesha ile hafla kutoka Pate mpaka hapa. Inshallah dori yangu itakuwa imemalizika, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa haya tuyafanyayo, inshallah iwe ni katika mizani hasanati zetu, na nyinyi pia kwa kule kutudhania mzuri, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na ndio tutaweza kuliendesha jahazi kama hili kama namna tulivyolielezea. Kwa barazani kuna nafasi hapa katikati ziti, na wengine wapishe njia waendelee kuketi.
Na tukiwa bado tutaendelea na kipindi cha kutoa zawadi, sasa namkaribisha Al-Akh Ba Hassan Aidarus Al-Nadhiri aendeleze kutoa zawadi kwa walimu na maratibu.
Sitaki kuingilia barnamij, lakini nataka kumkumbusha Said Abdurrahman aanze kutupa tabaruk sasa, na twawaambia mliohudhuria nyote, wanawake na wanaume, ukitolewa tabaruk si maana kwamba twawaambia ondokani. Kwa hisani zenu mtu asiondoke mpaka tumwambie ahsan. Twatoa tabaruk na mapema kwa sababu kila mmoja apate. Haina maana kwamba mtu akipoa mtu kula hapa hapa na ni khiari kutukua nyumbani pamoja na barafu ya moyo wake. Said Abdurrahman utaanza na tukwambia Said Abdurrahman, angalia wangazi ambao hawana mayowe wala wasio wengi wa kuzidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Yangu hayatakuwa marefu. Jukumu langu mimi nimepewa ni wakurubishe walimu na baadhi ya wazee na maratibu wa msikiti wetu wa Riyadha ambao hakika wao ndio huteza dori kubwa kufanyisha harakati za Riyadha na Mahadi Thaqafa. Kwa hiyo kwanza nitaanza na wanafunzi wawili, na hapa nachukua fursa ya kutoa udhuru wa mzee wetu Naib Sahibul Maqam Said Ahmad Ahmad Badawi, alikuwa awe na yeye na sisi leo, lakini kwa sababu ya dhurufu zisizoepukika hakuweza, lakini ameleta zawadi mbili saa ambazo ametaka saa hizi zipoe wanafunzi wawili. Mwanafunzi wa kwanza ni mwanafunzi mwenye nidhamu kushinda wote. Kwa hiyo tutamkaribisha mwanafunzi Muhammad Mndewa Mwaringa atukue zawadi zake za saa kutoka kwa Sahib Naibul Maqam. Huyu ni mwanafunzi mwenye nidhamu kushinda wanafunzi wote wa Mahad Thaqafa wa Markaz Al-Islami Masjid Riyadh. Tutampa Ustadh Ali Sharifdini ampe zawadi. Naam. Kama nilivyotangulia kunena, hizi zawadi zatoka kwa mwenye baba. Wa pili ni mwanafunzi bora kushinda wote katika masomo, naye ni Abdul Hamid Muhammad Faslu Thani Mutawasit. Abdul Hamid Muhammad, zawadi yake ya saa kutoka kwa mwenye baba. Na huyu Abdul Hamid kama mlivyoambiwa kabla, yeye uketi Kigoma, Tanzania. Kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam ni safari ya siku 3 mchana na usiku. Hatoki karibu, atoka mbali. Sasa tutakwenda kwa walimu, na wa kwanza tutamkaribisha ni katika walimu wetu kutoka Misri, Sheikh Sami bin Muhammad.
Shabani, Shabani hapa hapa.
Sheikh Sami bin Muhammad tutamkaribisha apewe zawadi, na zawadi hizi zitatolewa na Ustadh Ali. Ustadh Ali.
Ahmad, Ahmad ndoko.
Tafadhali Ustadh Ali Sami. Sheikh Sami tafadhali. Sheikh Sami tafadhali. Muhammad, Ustadh Adnan Muhammad. Ustadh Adnan Muhammad. Na watatu ni Ustadh Ibrahim Muhammad.
Answari kutoka Ndau. Mr. Answari awape zawadi walimu wetu wengine wawili someshao hapa Mahadi Thaqafa. Karibu uchukue zawadi zako. Na Ustadh Rajab, na Ustadh Rajab. Na sasa tutamkaribisha Ustadh Mahfudh awape zawadi walimu wengine watano kama mlivyo. Ahmad Abdul Qadir Bahsan. Ustadh Abdul Qadir Bahsan, zawadi zako pia ziko hapa. Ingawa ina alikutawa lakini husomesha riadha, kwa hivyo ni haki naye pia kwa zawadi. Ustadh Sheikh Bahsan, zawadi zako ziko hapa. Asante. Na mudiri, zawadi kwa mudiri wetu Ustadh Aidarus Bahsan maarufu Mwenye. Mwenye Bahsani ndiye mudiri wetu wa Mahadi Thaqafa Al-Islami. Sasa nitamkaribisha Ustadh Mwenye Abdallah Sagaf kutoka Siu awape zawadi wazee na maratibu ambao hakika ni wengi, mcheza dori kubwa, lakini hawa wamehusishwa kwa sababu wao kuna mambo ya zaidi huyafanya, na wasimamizi wameona itakuwa ni jambo bora na wao watunukie zawadi kwa juhudi zao wanazozifanya kila siku. Kwanza mmetaiwa wazee wawili ambao wameshughulika sana katika kusomesha Qur'an baada ya salatul maghrib, sababu Mwenyezi Mungu amewajalia wao Qur'an waipata uzuri na wamejitolea, hawalipi, tufahamu hilo, hawalipwi, wamejitolea kuwasomesha hawa vijana mnaowaona hapa Qur'ani kila baada ya magharibi. Wa kwanza ni ami yangu mwenye sura. Mwenye sura, karibu uchukue zawadi zako. Kama wa pili ni fundi Aliumari. Fundi Aliumari, kwa kuomba wewe uchukue zawadi zako. Hawa wana shughuli kubwa ya kuwasomesha vijana Qur'ani baada ya swala maghrib. Watatu katika mratibu zetu ambao ameshika kazi za wazee wake, hakosi swala kwa jamaa, miradi zote, yeye huhakikisha mpaka ule uradi wa baada ya salatul isha, Ratibul Hadad haondoki, ila yeye awe ni wa mwisho. Na hizi ni nafasi amezishika za wazee wake, tukiwakumbuka marehemu mzee Omar Saidi na mzee Ahmad Maulidi na mzee Abubakar Faraji maarufu Bakari, mzee Bakari, jirani zetu hapo, walikuwa wameshika dori kubwa katika msikiti wa Riadha, kuadhini, kuhakikisha hafalati za riadha zimekwenda sawasawa, na nafasi hii imechukuliwa na kijana chao fundi Bobo Sheikh Ahmed Omar Said. Fundi Bobo, twakuomba uye uchukue zawadi zako. Pia twatambua juhudi za mwadhini wetu wa vipindi zinne kila siku, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha, maarufu Yusuf Mombasa, lakini lake ni Yusuf Omar Khamis. Yusuf Mombasa, karibu utukue zawadi zako. Na kwa bahati Yusuf Mombasa amepata feni kwa sababu alikuwa akishtaki sana kuna joto, kwa hiyo akatoka mfadhili akampa feni, akatoa zawadi ya feni. Na yeye bwana harusi karibu pia Yusuf Mombasa. Kwa hiyo feni litazidi kupepea kwa uzuri inshallah. Amepata feni na hagal ambayo ataivaa siku ya nikaha. Tuna mwadhini wetu pia wa sala ya alfajiri, mwadhini wa pili na ikama, mashallah, huwa hakosi kila siku daima, fundi Ahmed Athmani Mzuri. Huyu mzee uketi wako bado, lakini kila siku mashallah alfajiri humkosi msikitini. Yeye ndo mwadhini wa pili, na yeye huhakikisha kwamba swala imeswaliwa kwa wakati. Mzee Athmani Ahmad Mzuri, kwa kuomba huyo uchukue zawadi zako. Na haya si malipo, na hii ni Tumeona tunawajibika tuwatunuku, lakini malipo yao inshallah tutaraji yatakuwa makubwa mbele za Mungu huko, ambayo yatawafaa zaidi siku ya Kiyama inshallah. Na mwingine ambaye ni kiungo muhimu katika harakati za Riyadha kama mnavyomuona ni Ami Abdurrahman Baskuti. Ami Abdurrahman Baskuti hahitaji kuarifishwa kwa sababu harakati zake nyingi huwa mkiziona. Hata yeye hapa haketi, enda huko akirudi huko. Ami Abdurrahman Baskuti, karibu uchukue zawadi zako. Hana hata wakati wa kuchukua zawadi maskini. Mwekee atachukua zawadi zake. Mzee Othman, karibu tafadhali. Nilikuwa nimemwomba Ustadh Mwenye Abdallah, lakini naona kidogo ana taklifu. Kwa hiyo walioko karibu hapo ampe. Mwingine ni imamu wetu wa swala ya Juma, Ustadh Muhammad Awad Basalama. Pia yeye ametoa udhuru, alikuwa awe na sisi pamoja leo, lakini kwa dhurufu zisizoepukika huko Mombasa. Kwa hiyo tutamkaribisha aliyo karibu wake. Kabla Ustadh Faisal amchukulie zawadi Ustadh Muhammad Awad Basalama ambaye ndiye imamu wetu wa siku ya Juma. Juma zote akiwepo hamu yeye kutuswalisha, walhamdulillah. Na katika wazee wa mwisho ambao tutampa zawadi leo ni mzee wetu Ustadh Ali Said Muhammad Badawi, Ustadh Ali Sharifdini. Yeye kama mzee baraka yetu, na yeye tumependa kumtumikia zawadi. Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe na umri mwingi zaidi, azidi kutufaidisha hapa Riyadha. Kufikia hapa naona mimi dori yangu itakuwa imekwisha. Nitarudisha kipaza sauti kwa Ustadh Abdallah Bakatir aendelee na hafla.
Alhamdulillah rabbil alamin, hafla yetu yaendelea uzuri kama namna tulivyoipanga. Tumeona kipindi cha kwanza cha wanafunzi kuonesha maonesho yao, na sasa tumeona natija na zawadi tofauti tofauti. Kila kipindi cha wanafunzi kuonesha maonesho yao, huwa wanafunzi wana furaha na huwa wana hamu sana, na kipindi cha kuchukua zawadi zao huwa wao wanafunzi na wazazi wao wana hamu sana na huwa wafurahi sana. Sasa ni kipindi cha tatu. Hiki kipindi cha tatu mimi binafsi nina hamu nacho sana, kwa sababu ni kipindi cha kalimatu shukr. Na hafla iliyopita kipindi hiki cha kalimatu shukr, Alwalid Ustadhi Sheikh Hassan alinena kuwa kwa mwaka huu utakaokuja tutafanya mambo mawili. Tutajenga public library, maktaba am, na tutaleta walimu wa Arabu kutoka Misri. Na yote mawili yamekuwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumkaribisha yeye atoe kalimatu shukr na atuambie kwa mwaka huu ambao umetukabili Riyadha itafanya mambo gani mawili kama ilivyofanya mambo mawili yaliyopita. Falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kujibu mambo mawili tutakayokuyafanya mwakani, kwanza na mimi nawaomba waangaze mambo mawili. Nawaomba wasiwasahau wanawake, kwa sababu ni mama zetu, ni ndugu zetu, ni wake zetu. Haitofaa karamu na tabaruku iende kwa wanaume peke yao. Kwa hiyo wanamwambia mkubwa wa andazi Said Abdurrahman Abdul Karim, wakumbukeni wanawake. Ama wanafunzi mutasubiri mizani mate zikiwa ziko mutapata, hakuna insha Allah taala tutaombea dua. Ama wanawake ni dharura waandawe kama sura walioandawa wanaume. Hapa mimi nimetuzwa zawadi, na mimi zawadi zangu nitataka kumrudishia mwalimu wangu wa kwanza alionisomesha ilmu, naye ni Al-Ustadh Said Alwi bin Said Muhammad Ahmad Badawi Alwi Sharifuddin, maarufu Alwi Din. Nimepewa zawadi hapa, sijui ni kitu gani, lakini nitampa yeye inshallah, kwa sababu.
Sababu ndio aloweza kunifungulia milango nikawa sasa nazungumza. Baada yake nikasoma kwa mzee wangu Alwalid Almarhum, kisha nikasoma kwa babu yangu Said Ali Badawi, kisha nikasoma kwa Sheikh Muhammad Qadhi alikuwa qadhi wa hapa Amu Alwaili, kisha nikasoma kwa Said Muadham Ar-Rudaini. Hao ndio walimu wangu walionisomesha, kwamba wote wamekufa, Mwenyezi Mungu awarahamu awaweke pema. Huyu tulionaye basi ngaa tumpe zawadi ili ayue kwamba haya tuyafanyayo ni matunda yaliyotokamana na yeye. Na nilipoa bahasha bila shaka sijui ni kitu gani, kisha nimepoa 1100. Hii 1000 nitampa yeye, 100 sasa utaniachia mimi na mimi nitakununua kadi ya simu. Basi mshahara imenipa shilingi 1000 na mimi irudishwe kwa mwalimu wangu. Yule toka kwa nyani kwa Al-Ubaidi Al-Buda, manake ndo apenda kutuza Muhammad. Yani hii ni yangu sasa, hii 100 ni yangu. Kadhalika tunaye mzee wetu Sheikh Badawi hapa, yeye kwa nasaba ni ammi, ni khal, na tuna wengi ambao hatutakuwa na dharura kutaina baada aina, lakini sina budi kumkumbuka Al-Akh Uthman bin Sheikh Abubakar Al-Khatib, mwalimu wa Safa, Ustadh Talib na wengi walioko nyuma yetu. Insha Allah taala mutusame, hatutaweza kufuata ina baada ina, isipokuwa mzee wetu Sheikh Hussein Saud Al-Maawi hatumsahau. Ama karamu molopoa ni ruhusa mtu kula, kwa sababu nakumbuka mzee wenu Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi katika mashairi yake alinena mambo matatu huudhi mno. La kwanza, sirajun la yudhiu, alianena kwa mashairi. Sheikh Muhammad bin Ali ilikuwa ni shair. Jambo la kwanza lenye kuudhi, sirajun la yudhiu, taa ikiwa haing'aring'ari nyumbani, huikitia dhiki. Wa butu rusuli, umemtuma mtu amechelewa, umuyu yuko wapi, amekwenda hakwenda, huwa likitia dhiki. La tatu, tulul intidhari ala taami, ni kwamba wewe unacho chakula humisa mate, huisi la kufanya, ni hapo pia huwa likitia dhiki. Kwa hivyo atakao asimize mate, ruksa kufungua na kula. Kadhalika hapa tuna vijana zetu hawa wanakundi ambao husimamia store mbalimbali. Kuna wasimamiao store ya mambo ya maspika na spaki, naye ni Babo. Jina lake Salim gani? Babo, simama tukupe zawadi zako. Wewe ndio usimamiao mambo ya store ya spaki na store ya spika, zote harufu ni hizo hizo, spaki, spika. Zawadi zako kwa kazi yako. Kwa pili, ni asimamiao store ya chakula. Kuna wanafunzi hao, yeye ndio kusimamia store ya chakula. Mashallah, hata panya hawaingii, hata kuingia wanadamu. Mwingine ni yule asimamiao store ya madhafa, mambo ya usafi, mafagio, zitasa, mareki, naye ni Shaban. Shaban, simama haraka haraka, mwezi wako huu tunataka kumaliza, akiwa huko mchukulieni, hatutaki mambo kuchelewa chelewa. Wasimamiao mambo ya maji, Suleiman, huyo ndio asimamiao mambo ya maji, aenda mbio huku kifunga kifungua, vijana huunda mifereji, yeye ndio ashughulika. Kuna wanafunzi pia husimamia mambo ya zombo, sufuria, buli, zikombe, naye ni nani? Shushe. Na wapili yake ni Komora, maina yao siyapati kwa urefu. Hao ndio wasimamiao mambo ya masufuria na sinia na zikombe na mfano wa mambo kama haya. Kwa hapa si malipo, lakini ni dua yatoka kwa walimu wenu. Kadhalika twampa zawadi Muhammad Mwaringa, huyo aliotoa khutba.
Huyu mashallah alfajiri ndio afungua mlango na kuwasha taa. Twampa zawadi kwa kazi yake nzuri. Yeye na wapili wake ni Ayub. Ayub, hawa ndio wasaidia nao katika kufungua milango alfajiri. Tukia huwa taa zimewaka, mafeni huzunguka. Mungu awajaze kheri. Wengine ni Al-Azhar Sharif, walimu wetu hawa ambao